Bwana Yesu asifiwe. Katika kalenda yetu ya CCT tulio nayo, masomo haya yanatamani kutuangaliza juu ya nyakati za mwisho. Kitabu cha Danieli kimefunua picha ya mambo katika maeneo mawili. Sitaenda kwenye exegesis ya Danieli alikuwa wapi na kwa sababu ya muda, lakini maneno tuliyoyasoma ambayo ukitaka kupata picha ya mahali pale tulipopasoma kwa Danieli, ni vizuri ungeweza kuwa umesoma kuanzia chapter 9, 10, 11, ungepata maana ya kile ambacho kinakuja kuconnect kwenye sura ya 12 na kuendelea. Kwenye ile sura ya 12 anaanza kwa kusema hivi: wakati huo Mikaeli atasimama. Wakati gani? Kuna wakati au mambo yametangulia kuelezwa hapo nyuma, na mambo yaliyotangulia kuelezwa ni mambo magumu katika taifa la Israeli na ulimwengu wote kwa ujumla. Sasa mistari ya kwanza na kuendelea katika sura ya 12 inatoa picha ya taifa la Israeli uko muda uliokusudiwa na uliowekwa wa mateso. Wa mateso. Na katika kufuatilia muda huu kuna mambo ambayo yalitokea katika wakati ule, na tunaposema wakati ule haimaanishi mwaka mmoja. Wataalamu wanatumia neno era, na era ni muda mrefu unaotofautisha au unaoeleza mambo specific ya huo muda mrefu ambao unazungumziwa. Sasa kwa habari ya Israeli ni kwamba maisha ya Muisraeli, any Jew, maisha ya Waisraeli tangu mwanzo wamekuwa ni watu wa kupita kwenye nyakati ngumu. Wamekuwa ni watu ambao wanaweza watulie kwa wakati fulani, lakini kuna wakati ambao unaweza ukawa umeandikwa katika maandiko wataupitia na wangepitia, na nyakati hizo walizijua, maana manabii walifunua, waliweka wazi mambo ambayo Israel ilitakiwa kuyapitia. Na katika kutafuta na kuona mambo haya, yako mambo ambayo Israeli amekwisha kuyapitia, na yako mambo ambayo anayapitia, na yako mambo ambayo atayapitia. Ina picha kubwa ndani yake ya kanisa. Kanisa haliko Israeli peke yake, kanisa liko ulimwenguni kote. Sasa tunapozungumza juu ya nyakati, tunatakiwa tujiandae, tuwe aware juu ya siku za mwisho. Na katika eneo la Israel, mambo yaliyosemwa juu yao, kuna mateso ambayo yangekuja kwao, lakini katika hayo mateso ambayo yangekuja kwao, makali magumu ambayo katika historia ya Israel nyakati zile yalikuwa hayajawahi kutokea, lakini yako mateso ambayo yatakuja. Biblia inasema nini katika Danieli? Wakati huo Mikaeli atasimama. Biblia inapoanza kwa kusema wakati huo Mikaeli atasimama, wasomaji wa Biblia tunafahamu ya kwamba malaika Mikael ni malaika mkuu ambaye Katika kuweka contrast, katika kumfananisha malaika mkuu anatakiwa kuwekwa, yani upinzani wake unatakiwa kuwekwa yeye na shetani. Shetani alikuwa ni malaika mkuu aliyeota kiburi na kutaka kujifananisha na Mungu, akashushwa. Sasa aliyesimama badala yake malaika Mikael, ambaye katika structure ya uongozi wa malaika yeye ndiye kiongozi mkuu katikati ya jeshi la malaika. Na sasa katika kupambana, Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka Danieli akiwa kwenye maombi, anapeleka maombi yake, maombi yake yakazuiliwa na nguvu za giza na principalities. Lakini katika siku ambazo Danieli alikuwa katika maombi na Mungu amekwisha kushuka, malaika katika kupambana, malaika wa vita alishuka kwa ajili ya kumpiga huyu aliyekuwa akizuia majibu ya Danieli. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inaposema wakati huo Mikaeli atasimama, ni wakati gani huo? Ni wakati ambao Israeli anajiona yuko kwenye wakati mgumu, yuko kwenye mapito magumu, kwa sababu ukisoma katika kitabu hiki utaona yako mambo ambayo ni magumu yamesemwa yatakuja kutokea kwa Israeli. Sasa kwa sababu ya muda hatutaingia huko zaidi leo, lakini ninachotaka kusema, yalikuweko mapito ambayo Waisraeli waliyapitia. Nimesema wanayapitia na watayapitia. Katika Biblia inatambua yako mateso makali ya kanisa katika siku za mwisho yanayokuja. Lakini ukisoma katika Biblia tumekwisha kuanza kuonywa toka mapema juu ya matayarisho na dalili ya siku za mwisho. Ila asiweko nabii, asiweko mtume, asiweko mtu aitwaye kwa kuvaa kola au tai au kwa maneno makali akatuambia mwisho wa dunia ni tarehe fulani, ni siku fulani. Ajuae ni mmoja. Lakini ninachokijua katika mapito yote, katika nyakati hizi za hatari ambazo tunazoziona, dalili tunaziona, tunatakiwa kanisa lijiandae, kanisa likae sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likae sawasawa. Ninachokizungumza mahali hapa ni kwamba tunapozungumza juu ya nyakati za mwisho ni wakati ambao hauwezi ukasema leo ndiyo wakati wa mwisho, lakini ni wakati mrefu, ni wakati ambao utimilifu wake tunauona unaelekea, japo hatujui siku ni lini. Katika matayarisho ya siku za mwisho, mambo mengi ambayo yamesemwa na Biblia yatatokea. Hebu sikia, Danieli anasema wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Hii inamaanisha Mikaeli malaika mkuu, kazi yake, vita ninayoipitia, vita unayoipitia, Mungu wa mbinguni anasimama upande wetu kutupigania. Pamoja na kwamba tu katika kuelekea nyakati za mwisho, lakini hizo nyakati za mwisho hazitakiwi kututisha na kutuondoa katika imani halisi, maana tunaye mtetezi, maana tunaye Bwana wa mabwana ambaye atasimama upande wetu. Bwana asifiwe. Hii haimaanishi hatutalia. Hii haimaanishi tutakuwa ni watu wa kucheka tu au kuchekelea ya kwamba Bwana yuko pamoja nasi.
Kuna nyakati tutapita ngumu ambazo mtu wa Mungu asipokuwa makini ataikana imani yake. Lakini katika mapito hayo magumu, Mikaeli mtetezi asimamae upande wa wana wa Mungu, hiyo inamaanisha jeshi la mbinguni litakupigania, litatupigania katika nyakati ngumu ambazo tunazielekea. Ndugu zangu, yako mambo mengi ambayo tukitaka kuyaangalia kwa sababu ya muda wetu hatutaweza, lakini ninachotaka kusema, Biblia inasema na kutakuwa na wakati wa taabu. Nimekwisha kusema mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Tafasiri ya maneno haya, wataalamu wengi wa maandiko wanasema mateso haya hayajawadia. Yako mateso ambayo yamekwisha kuwapata Waisraeli, kulipata kanisa, lakini kuna kitu kinaitwa Great Tribulation ambayo inakuja kwa ajili ya kanisa. Sasa mateso hayo ambayo Israeli wamekwisha kuyapitia, lakini Danieli katika kitabu hiki anaungana na Ufunuo, anasema kutakuwepo na mateso na taabu kubwa. Mfano wake haukuwepo tangu lilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, watu wako wataokolewa. Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengi wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Ukiangalia maandiko hapa yameweka wazi ya wakati ule wa mwisho. Hata kama utakutwa umekufa, hata kama utakutwa uko hai, kuna mambo ambayo tutafesi. Hata kama kutakuwa na changamoto, lakini inategemea watu ambao Danieli anaona kile kijitabu cha watu ambao majina yao yameandikwa katika kile kitabu, ni kwamba hata kama awe amekufa awe hai, jina lako litatakiwa lionekane katika kile kitabu. Lakini jina hilo linapoonekana au mateso au maisha hayo unapokutana nayo, kuna kukutana nayo kwa aibu au kwa furaha. Nimepata kuna mambo hapo yalipoendelea kusemwa, Biblia imezungumza juu ya maarifa yataongezeka. Maarifa, ndugu zangu wanazuoni, mko huko kugundua mambo mengi, mko huko kugundua mambo mengi. Kuna nchi ambazo bajeti zake ni kubwa, sio hata kwenye mambo ya usafiri au vitu gani vingine, lakini wako kwenye utafiti wa vitu vikubwa ambavyo leo tunaposikia vinatikisa masikio yetu na imani zetu. Maarifa yataongezeka. Ningependa kusema hivi. Nimejaribu kuchagua niseme nini niache nini kwa dakika hizi 10. Ziko nyakati ngumu ambazo tunaziendea, na katika nyakati hizo ngumu tunazoziendea, ndugu zangu, natamani tusimame upande wa Mungu tunapozikabili nyakati hizi za mwisho. Kama hatuna elimu ya Mungu, kama hatuna imani katika Mungu, kuna mahali imani zetu zitatikiswa na tutamwacha Mungu. Ukiangalia teknolojia ya vifaa vya vita tulivyo navyo leo, unaweza ukashangaa, you will be marveled. Unashangaa, Ukiangalia teknolojia ya mambo ya afya tuliyo nayo, kwenye grupu la wanaume kuna mtu juzi jana sio ametutikisa huko, wanawake sasa mumetengenezewa kuzaa hakuhitaji usumbuke. You will just buy a cat girl. Imeitwa hivyo cat girl. Wanaume kwenye mwaka wa 2026 tunaletewa hivyo vifaa, unaenda kwenye maabara, mtoto wa aina yoyote utakayemtaka, IQ na chochote ambacho hautaki kiweko. Yani kuna vitu, hii tu ni dalili, ni maarifa yataongezeka yako na mengine mengi yatakayoendelea. Unafika mahali mwanadamu anasema ni kama Mungu ambaye amemuumba mwanadamu kwa mfano wake. Kuna mahali anapotaka kusahihisha, lakini katika macho ya kibinadamu tunashangilia juu ya teknolojia, lakini Biblia imesema katika ule mstari wa 4, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya ukakitie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Mungu atupe neema ya kutambua mambo haya. Wakati mwingine tunapoyaona ni kweli tu embrace hii teknolojia, lakini katika hali ya uelewa na kujiuliza Mungu yuko upande gani katika haya yanayoendelea. Maana kuna watu ambao wanataka kuprove ya kwamba kilichoandikwa katika neno kwamba yuko Mungu, wanataka kutuambia there is no God. Wanataka to worship technology, wanataka tuabudu philosophy zao na vitu vingine. Lakini haya ni mvua za manyunyu, bado uharibifu, nyakati zitaendelea. Mungu atusaidie. Kanisa la Mungu linahitaji kuwa katika mizizi iliyo imara ya kumjua Mungu. Na mimi nakuombea, ninajiombea katika nyakati hizi za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyakati hizi za mwisho, pamoja na maarifa yanapoongezeka, kuna mambo ambayo shetani anapitisha huko ambayo yako kinyume na makusudi ya Mungu. Yako mambo ambayo shetani anapitisha kwa wasomi, anapitisha kwa matajiri. Nilikuwa naongea na mtu fulani, mtaalamu wa afya, anasema kuna vitu vingine tunavipokea, hatusemi tu, lakini huko ndani vimejaa uharibifu mkubwa. Tunaanza kuvitumia, lakini hauwezi ukaongea, na saa zingine ukiongea labda kunaweza kukawa na shida. Lakini ninachotaka kusema, maarifa haya katika siku hizi ambazo tunazielekea siku za mwisho, natamani kulitayarisha kanisa, natamani kulionya kanisa. Mtu wa Mungu, tembea ukifungua macho yako, ukimsikiliza Mungu, unavyo approach teknolojia, unavyo approach maisha yako na philosophy ambazo tunatamani tutembee katika hizo. Je, unasomaje nyakati tulizo nazo? Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wakamuuliza Yesu wakiwa faragani, tuambie ni nyakati gani, ni wakati upi ambapo mambo haya yatatokea? Yesu akawaambia, haya majengo mnayoyaona hamtayaona. Wakati huo Yesu anasema haya majengo mnayoyaona hamtayaona, tayari hiyo ilikwisha kutokea. Hekalu na majengo yalibomolewa, yalishateketezwa, yakajengwa tena. Ila Yesu akawaambia mnapoona hiyo ni dalili tu bado. Lakini akaendelea kueleza, na hayo aliyoyaeleza Yesu ameeleza katika mtazamo ambao nyakati hizo zinaendelea na zitakuja. Kuna wakati ambao kanisa litapita kwenye wakati mgumu, na wakati huo umekwisha kuanza. Kuna mahali ambapo ukisema wewe ni Mkristo, wewe kwenye ofisi ile umeanza kuwa adui mkubwa. Umeanza kuwa adui mkubwa.
Ukifika mahali ukajitangaza umeokoka, unakuwa adui mkubwa. Kanisa litapita kwenye nyakati ngumu. Kuna watu watapoteza kazi, kuna watu watapoteza ndoa, kuna watu watapoteza mali, kwa sababu mtu wa Mungu, tutapita kwenye vipimo na mapito magumu, lakini asikiae asimame na Mungu ambaye Mikaeli atasimama nasi, yani ni Yesu mwenyewe atakutetea, atanitetea, na kanisa litavuka salama hata kama ni kwa maumivu. Simama tumwombe Mungu kwa kumshukuru. Katika kupitapita kwenye maandiko haya, Isaya amezungumza juu ya kijitabu ambacho kinaandika majina. Danieli akarudia kwenye sura ya 9 juu ya majina. Natamani moyo wako uandae. Na moyo kuandaa moyo sio kuwa mCCT mzuri. Moyo wako kuandaa sio kuwa kwenye kikundi fulani au sio kuchaguliwa kuwa kiongozi. Moyo wako kuandaa ni kumkaribisha Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama kuna mtu anasema, mchungaji, katika matayarisho ya siku za mwisho natamani moyo wangu ni ureposition kwa Yesu mwenyewe. Kama upo, sema maneno haya: Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi. Asubuhi ya leo natubu na kugeuka, nisamehe maovu yote, dhambi zote nilizotenda, unisamehe. Asubuhi ya leo ninakusihi Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunikubali, unisaidie nisimame imara, nisikukane wewe, nisikuaibishe wewe katika maisha yangu, kuanzia sasa na milele yote. Hata nipitapo kwenye nyakati ngumu, usimame pamoja nami katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Shangilie Bwana.